Kuota unafukiwa katika kaburi, inawezekana kwamba mtu yule ana hofu sana ya kufa.
Naam.
Kuna baadhi ya watu, mtu anapokuwa na hofu sana kila wakati anahisi atakufa, basi huwa anaota sana ndoto hizo.
Naam. Subhanallah.
Muda mwingine inakuwa ni ukumbusho, unakumbushwa wewe ufanye toba kutokana na madhambi yako, ukumbuke kwamba kuna kufa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini muda mwingine inakuwa ni sihri ya kufukiwa.
Ndiyo.
Kuna watu wamefanyiwa hii sihri ya kufukiwa katika makaburi, imechukuliwa picha yake, pengine kapiga na mume wake, imeandikwa maneno ya ajabu ya uchawi alafu ikachukuliwa na matalasimu mengine ikaenda kufukiwa katika kaburi kwa lengo kama tunavyofukia mtu huyu katika kaburi, basi mambo yake yote yafungike, yasifanikiwe, kila kitu kife, hiyo biashara yake ife, ndoa yake ife, kila kitu, afya yake iondoke.
Ndiyo. Naam. Subhanallah.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Au muda mwingine hawachukui picha, wanatengeneza vitu kama visanamu hivi, kama unaviona, wanavichora chora vile, wanavishona shona mdomo, mara wavichome sindano, wanavifunga talasimu, wanaenda kuzifukia kwa nia hiyo hiyo.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Au muda mwingine wanafanya kufuru zaidi, anachukuliwa paka mwenye rangi moja, kama mweusi au mweupe asiyekuwa na doa, paka anauliwa yule kusudi.
Eh. Eh. Ndiyo. Sawa sawa.
Akishauliwa paka ni mweupe, anaandikwa kupitia damu jina lako na jina la mama yako shekhe, anavishwa sanda yenye maneno ya talasimu, anafukiwa katika kaburi kwa manuizi, kama tunavyomfukia huyu paka au mbuzi huyu, basi mtu fulani afungike mambo yake.
Eh. Subhan. Ndiyo. Allah.
Unamkuta mtu shekhe anaumwa, kuzungumza hawezi tena, anaona kabisa watu wabaya wanamjia na nini, lakini hawezi kusema, kafungwa mdomo kama alivyofungwa mbuzi, akafukiwa katika kaburi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii ni sihiri mbaya sana wanaitumia wachawi.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana tatu, inawezekana na mara nyingine ni mtu kukumbushwa kuhusu kifo.
Ndiyo.
Muda mwingine mtu anapokuwa na wasiwasi wa kufa anaota sana ndoto hizo. Muda mwingine mtu aliyefanyiwa sihiri ya kuzikwa, basi anaota sana ndoto hii ya kuwa yeye anakufa na anafukiwa.
Naam.
Naam,
Hivi hasa hayo yote uliyozungumza ni kweli watu yanawatokezea, solution yake hasa ni nini?
ndiyo. Ehe. Naam, tayib. Hii kutokana na ukumbusho ni vizuri mtu kila wakati ukumbuke kufa, ufanye toba.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Hii wasiwasi, japo kuwa na wasiwasi wa kufa, wasiwasi ni maradhi, na wasiwasi mara nyingi unasababishwa na shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Subhanallah.
Kifo ni wajibu, lakini mtu hutakiwi na kila wakati roho yako inakuripuka kwa wasiwasi, huna raha.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Umeelewa vizuri? Haya ni mashaitani.
Ndiyo.
Lakini ikiwa hii babu kubwa hii ya kuota unafukiwa, kumbe ni kwa sababu ya uchawi, lazima ufunguliwe vifungo ambavyo wewe umefungwa katika mwili wako. Kwa hiyo kwa ujumla, tutafute kupitia nambari zetu za simu, tutajua namna gani tuweze kukusaidia.
Tayib. Ndiyo. Naam.